Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, tukiendelea na kisa cha Al-Isra wal Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaendelea na safari yake akiwa na Jibril alayhi salam pamoja na Buraq, mwida akafika kuona watu wakikatwa ndimi zao, na baada ya kukatwa zinarudi tena ndimi upya, kisha wanakatwa tena, wakiwa katika hali kama hiyo ya kuendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salam, hawa ni watu wa aina gani? Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wale khutabaul fitna, wenye kuzungumza maneno yenye kuleta fitna katika jamii. Na hapa twaona ya kuwa zamani ilikuwa zaidi watu wanapotaka kufikisha mahali ujumbe wao ilikuwa wanatumia ulimi peke yake, lakini hivi sasa ulimwengu ulivyoendelea, kuna njia nyingi za kufikisha neno kwa jamii, kwa njia ya maandishi ya gazeti, kwa njia ya redio, kwa njia ya social media, kwa njia ya matelevisheni, kwa njia kadhaa wa kadhaa ambazo kwamba zimeenea. Kwa hiyo kila chombo ambacho kwamba kitakuwa kinatumika katika kueneza fitna katika jamii, basi hii ndiyo jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliona katika safari yake ya Isra na Miraj, na hii kuonesha umuhimu wa media katika Uislamu, mpaka kukawa kuna mfano utakaoangaziwa kwenye safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khutabaul fitna. Inatakikaniwa wale wanaopata fursa ya kufikisha neno kwa jamii, iwe neno lao lile ni la kuleta maendeleo, ni lenye kukuza umoja, lenye kufanya watu, kuwalekeza watu katika maisha yao yawe ni mazuri, daiman yanakuwa yana manufaa kwa kila aina. Lakini inapokuwa neno kama lile la kufarakanisha watu, la kueneza chuki baina ya watu, bali hata ifike watu waweze kupigana kwa sababu ya maneno unaoyazungumza kati yao, basi moja kwa moja huu ndio ni mfano wa watu kama hao wa khutabaul fitna. Katika barzakh watakuwa wakikatwa ndimi zao, zikimalizika zinamea tena, wakikatwa mpaka kiyama kusimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake, akakuta watu wenye kucha za shaba, kisha wanakwaruza nyuso zao kwa kucha kama zile ambazo kwamba ni za shaba. Yani mtu ye mwenyewe anajiharibu uso wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, akamuuliza Jibril alayhi salam. Jibril akamjibu akamwambia, huu ni mfano wa watu katika ummati zako, kazi zao ni kula heshima za watu. Baada ya kuwa umekaa kuangalia mipango yako ya maisha, mipango ya familia yako ya maisha, mipango ya dini, nasiha yenye kulekeza mbele, lakini watu wengine wakikaa wamzungumze yule, wamtukane yule, wamkosee heshima yule, yani kikao chote kinapita pale jisaa, masaa mawili, wazungumze watu na kuvunja heshima za watu, badala ya kutumia muda kama ule katika jambo litakupeleka wewe mbele katika dini yako, katika dunia yako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanaokaa kuwazungumza wenzao na kuvunja heshima zao, basi katika barzakh watakuwa na kucha za shaba wakikwaruza nyuso zao wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea na safari, akaona maonesho ya mwisho katika baadhi za riwaya, na itakuwa hii ni onesho la 11. Onesho lenyewe akamuona ng'ombe wa kiume ametoka mahali Patundu ndogo sana. Alivyopita sasa anataka kurudi katika tundu kama ile, ameshindwa. Akaona ajabu, kwa nini ng'ombe kama huyu aweze kutoka lakini ashindwe kurudi? Jibril alayhi salam akamwambia, huu ni mfano katika ummati zako, mtu azungumze neno kama lile lilete vurugu katika umma. Sasa anataka kulirudisha lile neno, huwa hawezi tena. Neno likisha kutoka limetoka, huwezi ukalivuta lirudi au ukalicancel lisifike. Madamu umelitoa moja kwa moja na watu wako pale, huwa litakuwa limewafikia, na ikiwa ni neno baya itakuwa limeleta fitna kubwa sana. Kwa hiyo mtu kama huyu akawa amejuta, kwa nini nimetoa neno kama hili ambalo kwamba linaweza kuleta balaa katika jamii. Anatamani namna gani atalivuta neno kama lile kulirudisha, ashindwe. Ndio mfano wa yule ng'ombe aweze kupita katika tundu ndogo kama ile kwa salama, lakini kurudi sasa huwa hawezi tena. Hii inatufahamisha watu walinde ndimi zao, wajue wanazungumza kitu gani, na haswa ya kuwa ulama wanatuambia ya kuwa umbile la binadamu vile lilivyokaa inatoshea mtu kuhifadhi ulimi wake na asitoe neno baya kwa mwenzake, kwa sababu mtu kuzungumza ni mpaka afungue mdomo wake, na utaona system ilokaa, kuna ulimi, kuna meno, kisha mwisho kuna mdomo. Sasa mtu aweze kufungua yote hii mpaka ulimi uanze kutoka, kutaharak juu na chini, atoe maneno, bila shaka huwa ni wewe umeyakusudia, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amelinda, ameliweka ili ulimi uwe ndani na meno kisha yafungiwe, lakini wewe uweze kufungua yote mpaka uje utoe neno, huwa inakuwa ni shida kulirudisha neno kama lile, ili tuweze kuchunga maneno ambayo kwamba tutayazungumza kwa watu. Mpaka hapo tutaona suala la maonyesho limeisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alikuwa na zile ziara, kisha baadaye kukawa kuna ifritun minal jin, kisha kukafata maonesho. Hapa ndio mwisho wa maonesho, na sasa tutaingia katika mwito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mwito mara tano. Alivyokuwa anaendelea na safari yake, ikatoka sauti upande wa kuliani ukisema ya Muhammad, ukimwita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyoitwa Jibril alaihi salam akamwambia usigeuke, angalia huko huko mbele, tuendelee na safari. Akamwambia kwa nini? Akamwambia huyu alokuita ni Yahudi, lau ungegeuka kuangalia basi ummati wako wote ungechagua kuwa Mayahudi katika tabia zao na mwenendo zao na dini yao. Akiendelea mbele, mwida akasikia sauti tena nyingine ya pili, mwito wa kutoka upande wa kushoto ukisema ya Muhammad. Jibril alayhi salam akamwambia usiitikie, tuendelee. Akamwambia ni nani huyu? Akamwambia huyu ni mwito wa Kinaswara, lau kama ungegeuka basi ummati wako wote ungekuwa ni wenye kufata mila ya Kinaswara. Kaenda kifika mbele, kukawa kuna mwanamke mzuri amejipamba, mikono yake iko wazi, kila pambo la dunia ameliweka katika mwili wake, huku akisema ya Muhammad, akimwita. Jibril alayhi salam akamwambia usimwitikie, tuendelee. Akamwambia ni nani huyu? Akamwambia hii ni dunia, lau kama ungeitikia kumsikiza basi ummati wako ungelemea katika kuitaka dunia na wasiitake akhira. Akaenda mbele katika safari yake, mwida akasikia mwito wa nne. Ubavuni kulikuwa kuna mtu mzima wa kiume, mzee sana, akaanza kusema ya Muhammad, kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitwa, basi Jibril alayhi salam akamwambia la, usimwangalie, huyo ni Iblis, huyo ni Iblis. Lau kama wewe ungekuwa umemwitikia, basi huyu ni adui wa ummati wako. Akaenda mbele akapata tena mwito wa tano. Mwito wa tano ilikuwa kuna mwanamke mzee taabani hali yake, akisema ya Muhammad, akimwita. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitwa, Jibril akamwambia usimwitikie. Lakini huu ni mfano wa ulimwengu vile ulivyofika mwisho wake. Kama alivyokuwa huyu mzee katika hali kama hii, bado tu wakati wote tunasubiri aondoke, basi na ulimwengu umri wake ni kama huyu, umefika mwisho, karibu utamalizika. Hizi ndizo zilikuwa ni aina tano za mwito alizozipata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maonyesho: mwito wa Kiyahudi, mwito wa Kinaswara, mwito wa dunia, mwito wa Iblis na mwito wa umri wa dunia uliobakia katika maisha yetu. Baada ya hapo, mwida Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona ametokezea Baitul Maqdis. Kwa hiyo tutaona mpaka hapa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilianza Makka mpaka Masjidul Aqsa. Vitu vya kwanza vilioanza ilikuwa ni zile ziara. Ya pili ikawa ni ifrit min aljin. Ya tatu kukawa ni maonesho. Hili suala la ifritu min aljin pamoja na maonesho na hizi tano ambazo kwamba zilikuwa ni mwito zimefanyika baina ya Baitul Laham pamoja na Masjidul Aqsa, mahali padogo sana. Lakini safari iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua namna alivyoipangia na namna ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona Baitul Maqdis taban ni furaha. Jibril alayhi salam akaonesha mahali pa kumfunga ule Buraq, akaingia na Mtume sallallahu alaihi wasallam Baitul Maqdis, wakaswali. Hii itakuwa ni swala ya mara ya tano. Mara ya kwanza aliswali Taiba, Madina. Ya pili aliswali Madian ambapo kwamba ni Jordan. Ya tatu aliswali Turi Sina ambapo kwamba ni Misri. Ya nne aliswali Baitul Laham ambapo kwamba ni Palestine. Ya tano aliswali katika Masjidul Aqsa ambayo kwamba pia ni Palestine. Kwa Palestine itakuwa imepata hadhi ya swala mbili, Baitul Laham pamoja na Masjidul Aqsa. Ulama wasema hii ikawa ni ishara ya kuwa tutakuja kufaradhishiwa swala tano kama vile yeye alivyoswali sehemu tano. Baada ya kuswali akakuta msikiti umejaa, waliohudhuria hapo ni manabii waliokusanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kuhuisha ni jambo lepesi. Ikiwa Nabii Allah Isa alayhi salam nabii, Mwenyezi Mungu alimpatia uwezo wa kuhuisha waliokufa. Kwa nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe ni geni au ni zito kuwahuisha manabii haswa wakutane na mkubwa wa manabii, na ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Akakutana nao, kila mmoja akatoa khutba yake ya kumsifu Mwenyezi Mungu na kueleza neema, na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akamsifu Mwenyezi Mungu akaeleza neema. Baada ya hapo akashikwa na kiu kali, akaletewa maziwa, akaletewa na maji, na akachegua maziwa akanywa. Akimaliza hapo ndo Jibril alayhi salam akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuanza safari ya pili, nayo ni safari ya Mi'raj, safari ya anga ya kutoka kwenye ardhi kuelekea mbinguni, aende akaonane tena na manabii na ataona makubwa mengine aloandaliwa katika safari hii ya kufanywa yeye aweze kufurahika na kuwaswika na taabu ambazo kwamba alizozipata Makka na Taif. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana TV.